Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Ni kwa bahati mbaya sana kwamba tuna jamii ambayo haifati maelekezo kwa usahihi pindi wakati viongozi wanapokuwa wana instruct, lakini mimi nina guarantee kabisa kwamba kama Watanzania wangekuwa wanasikiliza na wanatuelewa kwa ufasaha, nafahamu wanatuelewa na wanatuelewa, yani wangekuwa na wakibea commitment seriously, hawa watu wangenyooshwa bila bomu la machozi hata moja kurushwa, kwa sababu uchumi wao ni tegemezi sana na wana matatizo makubwa ya fedha.
Ndio. Mi naamini, mi nadhani lakini wanatuelewa, wanatuelewa.
Wamekuwa ombaomba kote duniani sasa hivi, wanatumana kila mahali kuomba pesa. Kwa hiyo tungeweza kuwalazimisha kwa yale masuala ambayo tuliinsisti ya kuboikoti pombe kama bia, ya kuboikoti miamala hii. Miamala hii imefanikiwa sana. Mimi ndugu zangu katika 10 wanaonitumia message nafikiri 7 wameacha. 7 wameacha, na hata mwingine jana aliniambia, nilimuuliza umemtumia ila mtu fulani, akaniambia sikutuma kwa sababu sikutaka kutuma kwa M-Pesa. Kwa hiyo ndio tutafanikiwa, na unaona hata wao wameanza kuconfess kwamba hali sio nzuri, wana hali mbaya sana. Sisi tunapata taarifa za ndani sana, wana hali mbaya sana. Kwa mimi ni insist tu kwamba non-violence boycott ina work vizuri, na niwaombe wananchi wa Tanzania sana, angalau kwa haya mambo mawili. Tuliongea vitu vingi kipindi kile kwamba hata kucut spending kwa asilimia hata 40 tu. Na hiyo spending ambayo tulisema wakati ni ile spending tu ya kuspend wakiwa nje ya nyumba zao, kwa mfano kwenye chakula cha mchana wanapokuwa kazini, badala ya kununua chakula cha 10,000 beba chakula.
Ndio.
Sasa wewe unayetaka kufanya unatakiwa uwe wa kwanza kufanya ili na mwingine ambaye umjue awe wa pili. Sasa ukisema nisipofanya mimi mwingine atafanya, huyo mwingine hatafanya kwa niaba yako na tutakuwa tumekosa namba yako.
Ndio.
Kwa hiyo ukifikiri mtu fulani anapaswa kufanya hizi engagement za hii migomo, huyo mtu fulani ni wewe. Na nilisema wakati fulani hapa kwamba mtu fulani aliyegundua ndege ama umeme angesema hata nisipoanza kufanya hii innovations mtu fulani siku moja atagundua, na alafu mtu fulani naye akasema mtu fulani siku moja atagundua. Kungekuwa leo hakuna ugunduzi wa ndege wala umeme, kwa sababu kuna mtu fulani alisema mtu fulani, pengine mtu fulani angefanya. Kwa hiyo mtu fulani katika kila mtu fulani ni wewe na mimi, yani wewe na mimi, yani moja, hakuna bilioni pasipo moja, hakuna milioni pasipo moja, hakuna laki pasipo moja.
Yeah. Kutegeana.
Sasa na miamala ndiko ambako kuna pesa mingi, na kwenye pombe kuna pesa nyingi, kwenye matumizi ya chakula kuna pesa nyingi, lakini kwa ujumla kila mtu afikirie kukata cost ya maisha yake kwenye spending ambazo zina produce tax maybe by 40%.
Ndio.
Hawatapata deni la kulipa la ndani, hawatapata deni la taifa la kulipa, hawatapata pesa ya kulipa mishahara.
Ndio.
Na tutawaambia kwamba ni sisi tumehamasisha aina hii ya migomo baridi ili mrudi kwenye sensi, sababu ukiangalia mwelekeo wa mbele wa serikali na nchi, ukimwangalia Mama Samia hivi karibuni, nikimwangalia na yule Mama Samia ambaye alikuwa na yule wakati anaapa, ni watu wawili tofauti kabisa. Kwa hiyo unaona kwamba taifa litakuwa na wakati mgumu pengine kuliko wakati wa hata wa mwenda zake.
Ndio.
Na maana yake mfumo utaumiza sana. Sasa tukiangalia na hii kesi ambayo ilivyokuja leo, ambapo najua tutaiongea baadaye, nafikiri ni muhimu sana watu wakazingatia na wakaendelea kuwa committed kwa kile ambacho tunakuwa tunasema kifanyike, na niwashukuru wale ambao wanafanya hivyo, kwa sababu kwa kweli kuna jambo linafanyika. Wamepaniki, ndio maana waziri wa fedha wa siku hizi anaongea utafikiri amekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Sijawahi kuona waziri wa fedha mimi duniani kokote kule, Waziri wa fedha Fatma atafahamu, amekaa UK ama watu wengi walioko nje hapa. Waziri wa fedha akitoka kuongea, nchi siku hiyo huwa inakaa kimya kujua ni polisi gani inabadilika, ni mambo gani atakuwa affected. Na actually kuna watu huwa hata kama ni kwenye market hawa open orders kwa sababu wanajua kuna statement ya waziri wa fedha inakuja. Sasa huyu wa kwetu siku hizi anaongea kuliko katibu mwenezi wa chama cha siasa. Maana yake wamepaniki na wana pesa, wanajaribu kusolicit mafriend marafiki wa mipakani kama Rwanda, Burundi, Kenya, uone kama they can bring back some business, lakini at the same time wame create uncertainty. Tuna taarifa kwamba World Bank pia na wenyewe wanawatazama kuhusu mambo yao ya kidemokrasia, wanawatazama kwa hali ya juu sana. Kwa wame create uncertainty kubwa ambapo mimi ndugu yangu ameniambia mama alipoingia madarakani alikuwa wa kwanza kuniambia nikitweet tu against Mama Samia rais, ananiambia acha, tuko vizuri. Juzi akanipigia simu akaniambia ile furaha imerudi uvunguni.
Maskini.
Ile furaha imerudi uvunguni. Kwa hiyo uncertainty ni kubwa sana na hakuna innovations kwenye uncertainty na watu hawawezi kuleta pesa mahali ambako kuna mashaka makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo uchumi utaendelea kuwa mbaya, na lengo letu sisi ili kufanikisha nchi ni nchi kuwa ya kidemokrasia na utawala bora na watu wawe na amani ya kuishi. Wawe na kama ndio.
Kuna swali hapa ameuliza ndugu yetu Kasim Dafa, anauliza, can you please ask Godbless if we start boycotting buying local food at a local restaurant, doesn't he think that is going to hurt a single mother who's trying to raise a family? Isn't there a better way to boycott that would target the government directly? Kwa hiyo wasiwasi wake ni kuhusiana na yule mama ambaye labda atakuwa na mgahawa wake au mama ntilie, kama tutaamua kugoma kule, anauliza je, hatutakuwa tunaumiza wananchi wa kawaida? Sorry, kabla hujajibu, naomba tafadhali sana Boniface na John Mrema waingie DM, kuna link, naomba watoke warudi kwa ile link ambayo nimewatumia. Asante, endelea, endelea.
Mtoto unapomwamsha asubuhi kwenda shule huwa anaamka kwa kukunja uso, lakini miaka mingi baadaye anakuja kurealize mama alikuwa anitesi ama baba alikuwa anitesi, isipokuwa ni kwamba walikuwa wananitakia mema. Kuna pain ambayo uta go through, lakini ita save the big picture kwa generation to generation. Sasa kama tukiboycott kwenda kwenye restaurant, na tusema restaurant hizi ambazo especially ambazo ni hizi middle class ama working class restaurant,
Ndio.
tukasema kwamba kuna watu watakaopata shida, utawa bring kwenye sense kwamba kuna mgomo unaendelea na huo mgomo unahitaji mambo matatu ya msingi, labda katiba mpya, utawala bora na tume huru ya uchaguzi. Kelele yao itaungana na kelele za watu wengine kupigania kile ambacho ni fundamental. Sasa tuna jamii ambayo tuna parts kubwa ya jamii ambayo inaona matatizo lakini haijali. Lazima tuifundishe kujali, lazima tuifundishe kuwaza vyema.
Ndio.
Sasa ndio maana kuna wakati mwingine sasa mtu aseme tu, kwani Mbowe anavyopewa kesi za uongo ama sisi ambavyo tunaishi uhamishoni, kwa nini tusingeamua kutulia tuna sisi tukae kawaida? Concern yetu kuhusu humanity ni kubwa.
Ndio.
Kama njaa itamfanya mtu kufikiria humanity, hiyo njaa ni bora kuliko shibe. Kama njaa itamfanya mtu kufikiria haki, hiyo njaa ni bora kuliko shibe. Na naiomba njaa kama hii ipite Tanzania kwa kila familia, akiwemo baba yangu na mama yangu, kwamba apitiwe na hii njaa ili arudi kwenye sense. Tujue kwamba maisha ya yetu sio sisi tunaoishi leo. Mimi I see 100 years coming. Unavyoona kwa mfano Marekani leo wana abolish baadhi ya viwanda. Umeona kwa mfano Marekani na Canada wali abolish hii pipeline walikuwa wanaweka kwa sababu ya climate.
Ndio.
Billions of dollars zimepotea na kampuni nyingi zimeathirika za Calgary huko Marekani, watu wanapiga kelele na ajira za thousand, sio thousand.
Ya, na ajira.
Lakini Biden alisema hatuwezi Hatuwezi kuishi bila kujali generation ya miaka 100, 200, 300 ya dunia inayokuja. Kukiwa mzazi leo, hauwezi kuishi kuwaza utawala bora. Wewe ni mzazi mkatili kwa watoto wako na wajukuu zako, mkatili sana. Sasa hilo swali jibu lake ni rahisi sana tu kwamba kama njaa itasababisha watu kujali humanity, hiyo njaa itakuwa ni ya msingi sana. Mahatma Gandhi wakati ana boycott, anaanzisha non violence kule India miaka ile wako chini ya Britain, kulikuwepo na watu walikuwa na maneno haya wakati anasema hakuna kununua chakula cha ambacho kinakuwa produced na factory za Waingereza.
Ndio.
Kuna watu walisema sasa hivi viwanda vimeajiri watu wengi sana, tusiponunua chakula kwenye hivi viwanda watu watafanya wapi kazi?
Ndio.
Amini, hatuwezi kuriski utawala bora wa nchi, hatuwezi kuriski utawala wa demokrasia wa nchi kwa sababu kuna capitalist mmoja tunataka yeye afidi tumbo lake na jamii ndogo ya watu wasiozidi 3,000. Hapana, hatuwezi kufanya hivyo.